Allah ameturuzuku sisi riziki za halali. Ukiwa mkweli katika riziki yako na vipato vyako, Allah anakufungulia milango, unaiona ya halali. Lakini ukiwa umefunga macho yako na masikio yako na akili yako katika upande wa halali, ukaona fursa iko katika haramu, basi kila ukivumbua namna, ukitazama namna hiyo, unaona mianya ya njia za haramu. Mimi nitaiba hapa, nitapiga hapa, nitapiga hapa, hapa nitapata ngapi? Basi wajikusanyia tu madhambi juu yake madhambi, madhambi juu yake madhambi. Lakini ukitaka halali utaipata, iko kabisa wazi kabisa. Mali ya halali iko wazi kabisa. Wewe kinai katika nafsi yako tu juu ya kile alichokugaia Allah subhanahu wa ta'ala. Ifunge nafsi yako, isipaparike, isiwe na tamaa ya mali za watu au kutaka kuwa kama fulani kila siku katika mali, mbona fulani kwa mahali fulani. Ukishakuwa na roho ya namna hiyo, lazima uwe jambazi, lazima uwe mwizi, lazima uwe dhalimu, kwa sababu hutosheki wewe na hakuna kitakachokutosha. Si ulikuwa maskini, labda kwa siku 10,000 huwezi kuipata wewe ya kula na familia yako. Baada ya kucheza michezo yako hiyo michafu, ukapata mabilioni ya pesa, ikawa wewe tajiri sasa, lakini hazitakutosha. Akikaa mwingine vibaya, utamuibia bilioni hivyo hivyo, bali hata yule mwenye kumi yake pia utamuibia, hutatosheka. Wala yamla afaha ibn adam illa turab, mwanadamu kinywa chake hakitajazwa isipokuwa na mchanga tu.